Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen, amen.
Ni wakati mwingine na saa nyingine tena Mungu amenipa neema ambayo nimependa nije niseme tena na tena au nifafanue tena na tena kwa namna nyingine. Siku ya leo tumetoka mahakamani sasa hivi na baba yetu Mbarikiwa, na hapa nipo niko Mbeya. Kwenda wengi wa mnafahamu Mbarikiwa ni baba yangu, na kwa namna kadha wa kadha ambazo mmeniona nazo mmefahamu kwamba ni mfuatiliaji wake, ni mtoto wake ambaye nataka karibu kila falsafa na vitu ambavyo anavieleza na kutaka viwe kwenye maisha ya watu, basi mimi ni mmoja kati ya mdau wa kuhitaji maisha hayo. Ila jana alikuwa ametoa clip ya kuelezea kwamba serikali mnavyokuwa mnaona kwamba nimetokewa na jambo hili la kuumiza, lakini mnakaa kimya. Mimi baya lote utakaonipata nitahesabu kwamba ninyi mmehusika. Kiniumiza kitu kimoja, kuna mtu mmoja alikuja kucomment pale chini akasema kwamba hata wewe ukifa, kwani nchi itakuwa na hasara gani? Au serikali itakuwa na hasara gani? Wewe kufa tu, tuachie nafasi. Nijiuliza maswali mengi, hivi ni dini, ni vyeo walivyonavyo watu, ni fedha, ni unyama, ni kitu gani? Nijiuliza maswali, huyo Mbarikiwa alimkosea kosa gani huyo mtu mpaka aliandika kitu kama hicho? Na kiujumla hata title yangu ya leo niliyotaka niseme ni kwamba namna mbalimbali za maisha haya, maendeleo, mali, kutaka kupata au kufikia hatua fulani ambayo wengi wanainena kwamba ni ya maana, basi imeondoa utu kwa watu. Watu wanalazimika kufanya vitu vingi ili tu apate pesa, afanikishe kitu fulani. Na hapa tumefika sasa duniani, kama ukiwa na fedha wewe ndio mtu bora zaidi, sio ukiwa mwema, sio ukiwa na haki. Watu wanawatesa wenye haki kwa makusudi, wakiwa wanajijua kwamba wanawatesa. Mimi kiujumla nimegundua dini, siasa, elimu, vyeo, nafasi mbalimbali, maendeleo yamekuja kutuondolea utu duniani, yamekuja kutufanya tuwe viumbe makatili sana. Kwa ile kauli ambayo aliongea yule mtu, nikasema bila shaka huyo mtu Mbarikiwa angekuwa yuko jirani yake angemwekea hata sumu afe, kwa sababu ile kauli, wewe kufa tu tuachie nafasi, ilinisikitisha sana. Nikajiuliza swali, wewe ndugu, wewe unatumwa na shetani? Kwa sababu hata kama mtu asipokuwa wa dini yako, asipokuwa na manufaa yoyote kwako, huwezi ukamwombea mwanadamu mwenzio afe. Kwa faida gani utakayopata? Akishakufa utafaidika nini? Utapata shilingi ngapi? Utaongezeka nini? Hata ukiongezeka cheo, cheo hicho kitakuwaje na maana kama kuna mtu umemuumiza? Sasa mimi nikwambie tu kitu kimoja kwamba kuna siku nyingi ulikuwa unamuona babangu anavaa bendera hii, na maana ya bendera hii ilikuwa ni kwamba Tanzania inaweza ikawa sababu ya wokovu kwanza yenyewe ikatoka kwenye utumwa wa namna mbalimbali na wazungu, lakini baadaye ikawa sababu ya wokovu kwa Afrika na hatimaye hata kwa dunia nzima. Jambo hilo linawezekana kwa namna yoyote ile. Mmemvunja miguu babangu, mmemkata mikono, amekuwa ni mtu ambaye kwa sehemu kubwa amekosa nguvu, na mlifanya hayo kwa makusudi kwamba tulitaka tumpunguze nguvu. Lakini uzuri ni kwamba Mungu huwa haachi kusudi lake liende bure. Kwa hiyo tuko hapa na hata sasa tuko tunaendelea na kongamano, mateso aliyowapata wenye haki na sababu za mateso hayo tunachambua na kuyafafanua, na hatimaye tunaamini yatazaa roho na picha ile ile ambayo tulikusudia kwa neno la Kristo izaliwe. Tulikusudia na baba yetu alikusudia, ni dua yake atuambukize roho hiyo, nasi ni dua yetu kuomba tena na tena na kuhitaji kufanya au kutenda ili roho hiyo izaliwe. Na kiujumla sisi hatuna uadui na serikali na kiongozi na mtu yoyote, tuna uadui na uovu. Kwa hiyo kwa vyote vile hata akiondoka uovu bado tutakuwa tuna uadui nao. Yani kwa hapa tulipo, au yani tuseme kiujumla kwa hapa tulipo tumeshalogwa, tumelogeka.
Hakuna namna unaweza ukatuwekawekamo duniani na ukatuacha tu tufate mawazo yako, yaani tufatemo tu. Hata kama wewe ni rais sawa, wewe ni Joe Biden rais wa Marekani sawa, lakini sio kila utakalolifanya tutakuacha ulifanye fanyemo na tufuatemo tu. Hapana. Hata kama tutakuwa hatuna uwezo, lakini tutalalamika, umenikanyaga, naumia hapo, ulichonifanyia sio haki, sio utu, sina cha kufanya, lakini nitaongea, kwa sababu kwa kitendo cha kuongea kitakufanya na wewe pia ujue kwamba hili jambo sio jema, na kuna mtu ambaye analifunua, analifafanua, analichambua ili lijulikane katika uhalisia wa ubaya wake. Kijumla, mimi niseme tu kwamba kwangu mimi mpaka hapa tulipofika, mimi naona safari mpya inaanza. Kwanza nikwambie, hata kuja huku Mbeya nilikuja ili nipate kidogo upako wa mashujaa, na pamoja na kujilipua katika mambo mbalimbali, nilikuwa naona kabisa nikikutana na shujaa tanikishika mkono wake hivi naweza nikapata jitihada nyingine, naweza nikapata uwezo mwingine, nguvu nyingine ya kuamini kwamba bado tunaweza tukawa si watumwa kama tulivyokuwa. Bado tunaweza tukaamini katika ukombozi, tunaweza tukaamini katika ukombozi, na ndio maana unakuta na mimi nimeanza kuivaa hii, na huenda maeneo mengi utanikuta kwenye clip zangu niko na hii, kwa sababu naamini sana, naamini sana kuendelea kuliishi kusudio, nia ile ile kwa hatari zozote, kwa hatari zozote ambazo anaweza akawa amezipata na atazipata baba yangu. Kwa sababu ya kusudio hilo nitakuwa tayari huenda kabla yake au muda mfupi sana baada yake, nami nizipate hatari hizo. Najua wanadamu mmeondokewa sana na utu na mnasema aondoke basi atuachie nafasi. Mimi ninachosema hata akiondoka hata waachia nafasi, uovu hautakuwa fasheni, na bado kuna watu tutapiga kelele kwa kila baya linaloendelea kwenye jamii.
Bado.
Karibu mtumishi wa Mungu, ongee mawili matatu.
Amen. Labda tu mimi pia nianzie mahali ambapo pale umesema kwamba kwa namna ambavyo hali inaendelea kuhusiana na kesi au changamoto ambazo anakutana nazo mchungaji na serikali kukaa kimya, kwamba akipata madhara basi kuna kipande serikali itahusishwa.
Naam. Naam. Naam.
Mimi niseme kwa hali ambazo zimeendelea kwa mchungaji huyu na taarifa hatari ambavyo imemzunguka au imekuwa ikimzunguka muda mrefu, na alivyozidi kufafanua sana hatari ikoje na ilivyokuwa wazi namna ambavyo Mungu ametusaidia ameiweka wazi kwa sura hii, kuona bado kuko kimya, yani hakuna anayeweza kuzungumzia kwa namna yoyote. Ni kweli pia inatutia shaka sana.
Sana.
Inatutia shaka kwamba kuona hivi sasa, kama ikiwa katika hali hii kwa mtu ambaye anaweza kuongea anaongea hakuna inachochukuliwa.
Tunaingia mashaka sana. Mm. Naam.
Je, mtu asiyeweza kuongea, wako watu wangapi ambao wana madhara hayo, wana hatari hizo na waupotea au haki zao hupotea bila kuwa na mtu wa kuwashika mkono.
Wanazimwa kimya kimya. Mm. Naam.
Mimi nafikiri hii serikali na watu wenye mamlaka liangaliwe sana hili, kwa sababu watu kweli hawataongea, lakini watu hao watakuwa na vitu mioyoni mwao vibaya sana juu yenu.
Mm. Naam. Naam. Naam.
Mnatazama kwa namna mbaya sana. Usiangalie wale ambao wanakusifia watano sita pale juu, ambao unakuwa nao ofisini, ambao wanakusifu unafanya vizuri au uko sawasawa, hauna tatizo.
Mm. Naam. Mm.
Watu hawa ambao hawana uwezo wa kuongea au wanaoongea hawasaidiki kwenye maeneo fulani, jueni kuna kitu kinatengenezwa.
Mm. Naam.
Ipo siku watu hawa watainuka kwa nguvu moja, watatoa sauti moja, na mtashindwa kuwazima, mtashindwa kujieleza kwao.
Naam. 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 Ndio.
Mimi nafikiri iangaliwe sana hii, iangaliwe sana na ifuatiliwe sana swala hili.
Naam.
Hili swala tunaamini Mungu ana uwezo wa kutusaidia, na kwamba hata asipotusaidia tuko watu tayari ambao tumeshafafanuliwa sana wema na utu, na tumeuona kwa vitendo, na tumeona kumbe huo ndio ubinadamu.
Naam. Mm. Naam. Mm.
Tuko watu ambao tutasimama au tutaanza kufanya kama alivyokuwa nafanya, au pengine mara mbili alivyokuwa nafanya.
Naam. Naam.
Iwe Yaani kwa sababu jambo tukishalielewa ni jema, utatoka kwa nguvu yoyote bila kujalisha nani yuko mbele. Kwa hiyo mimi nadhani mjiandae tu kukutana na kizazi ambacho kitasimamisha haki hata kama damu za wengine zitamwagika. Mjiandae tu kukutana na kizazi hicho. Ila tuwaonye au tuwaombe kwa busara tu kwamba fuatilieni jambo ambalo linapigiwa sana kelele. Msitulie kwa sababu mna uwezo kulizima. Msitulie kwa sababu mna nguvu kubwa ya kulinyamazisha au kulitangaza mnavyojua nyie ni jema. Jueni jambo hilo halitakaa chini muda wote, litakuja kuwa wazi. Kwa hiyo mimi niseme tu hongera tu mtumishi kwa sababu ya pambanaji wako katika mengi, lakini tunaamini tuko wengi ambao tutainuka na tutazidi kutoa sauti zetu kwa njia mbalimbali, kuanzia mahali tulipo na kuendelea kufika mahali ambapo mageuzi makubwa yatakuja kutokea.
Naam.
Amen.
Amen. Niko nyumbani hapa, niko na kaka zangu, dada zangu katika Bwana. Huenda wengi mmekuwa mkiuliza, we Mbarikiwa atakuwa ni baba yako wa kukuzaa au? Lakini kwambie tuko wengi kama mimi, isipokuwa wengine huenda moja kwa moja hawajajitokeza mitandaoni. Ndio maana baba aliongea kwamba ikiwa mtamuondoa duniani, wataongea hadi ambao hamkutegemea kuwa wataongea. Mtawajua hadi ambao mlikuwa hamwajui. Sisi wengine ni kweli huenda tuko mbele, tuna vihatari vya hapa na pale na kujilipua kidogo kidogo, kuongea ongea, lakini wako wengi. Na kwa wakati ambao tutakuwa hapa, kwa kuwa sasa bado hatujajua hali ikoje na bado tunaendelea na kongamano, basi takuletea huyu ndugu anaitwa Yakobo, lakini wako wengine wengi nitakuletea wakati kadha wa kadha. Wako wengine wengi, wengine tena wana falsafa hata ngumu kuliko za kwangu. Naweza mkaona huyo bwana atakuwa hapana. Wako watu wana falsafa ngumu kuliko za kwangu, wana mitazamo migumu, namna za kimageuzi na kuamini katika mabadiliko ya neno la Mungu na Biblia kutawala dunia au kutawala Tanzania, baadaye kutawala Afrika na kutawala dunia. Tukisema Biblia kutawala, sio kana kwamba atawale Yesu. Hapana, Biblia kutawala manake ni wema, utu, haki kutawala. Watu wasio wanaumizana, wanauana, wanatesana. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana na yanyosheni mapito yake, kwa Bwana yu karibu kuja. Naye ni heri kila mtu ambaye atateswa, atafungwa au ataumizwa na hata kufiwa au kufa mwenyewe kwa ajili ya jina la Bwana, apate kupumzika baada ya taabu zake. Maranatha, maana yake Kristo yu karibu kuja.
Paka na mwili wangu ukiwa magereza baba. Lolungutungundekile palungalangala o tata undekile palwala we baba wo.